Al-awwal tulisema ni nini? Al-awwal ni nini? Ni nia. Waguzie kamera. Ya pili ni nini? Kuosha uso. Hapo unasimama sasa una. Ya pili ni kuosha uso. Ya tatu
Kuosha mikono miwili.
kuosha mikono miwili, si ndivyo? Mpaka wapi? Mpaka kwenye fundo mbili, si ndivyo? Arabiu ya nne
Kichwa. Kupaka kichwa, sehemu ya kichwa.
kupaka maji sehemu ya nini? Ya kichwa au shari au nini? Au nywele. Tumefahamiana? Ya tano
Kuosha miguu miwili
kuosha miguu miwili mpaka wapi?
mpaka kwenye fundo mbili.
Mpaka kwenye fundo mbili. Ya sita atartibu, ni ule mpangilio.
Utaratibu.
Tumefahamiana vizuri kwamba usivuke wala usiruke. Ukivuka ukatanguliza kimoja badala ya kingine, unakuwa umefanyaje? Unakuwa hauna udhu. Tulisema kama mnakumbuka kwamba maana ya usafi ni kule kujisafisha ambapo kumegawanyika katika maeneo mangapi? Mawili. Usafi wa kwanza ni usafi gani? Ni usafi wa ndani. Tumefahamiana vizuri? Ambao usafi wa ndani ni pamoja na kujisafisha kutokana na chuki, husda, vitimbi, tumefahamiana na nini vile vijicho, kwamba wakati unavaa vizuri, wakati unajifahari mbele za watu, wakati unafanya matendo yako, lakini moyo wako ndani unakuwa una chuki ya kumchukia mtu fulani. Huu ni uchafu wa wapi? Wa ndani. Unasali ili watu wakuone kwamba fulani anafanyaje, anasali. Alladhina hum, wanasema fawailu lilmusallin, umefahamiana? Alladhina hum an salatihim sahun, alladhina hum yurauna wa yamnauna al-ma'un. Araaita alladhi yukadhibu bid-din, si ndivyo inaanza? Araaita alladhi yukadhibu bid-din, hivi je, umemuona na kumjua mtu ambaye anayekadhibisha dini? Ukitaka kumjua basi mtizame katika mambo haya yafuatayo. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim. Sehemu ya kwanza ni yule mtu ambaye anawapuuza mayatima. Tunafahamiana vizuri? Anawapuuza yatima. Wala yahuddu ala ta'ami miskin, wala ahimizi juu ya nini? Ya kuwalishiza maskini. Tumefahamiana? Fawailun lilmusallin, basi ole wao, au unaweza kusema kwamba adhabu kali itawathibitikia wale wenye kufanyaje? Wale wenye kuswali. Alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao katika ibada yao ya swala wanafanyaje? Wanaleta upuuzi. Tumefahamiana vizuri? Alladhina hum yurauna, wale wanaosali Ili wapatwe kuzungumzwa mbele ya macho ya watu kwamba wao wanafanyaje, kumbe hawaswali chochote. Wanataka kuchukua sehemu dini kama sehemu ya fahari zao. Yaani wakati wanaficha mabaya na maovu, wanatumia dini kuficha maovu yale. Tumefahamiana? Kwa hiyo huu ni uchafu wa wapi? Ambao ndio umeenea ladai kathiri minal muslimin, kwa Waislamu walio wengi. Ndio maana hata leo mafanikio yetu yamekuwa ni machache mno. Yaani wakati unavyokwenda mafanikio yetu yanakuwa yanasuasua, hayaendi sanjari na nini na wakati, kwa sababu tuna uchafu mwingi sana wa ndani. Mnaweza